Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na timu ZARI hapa bwana, pamoja na video ambayo Uncle Shamte aliweza kuiposti.
Yep.
Wao hawa timu ZARI wakipata tu video yoyote ya Zari Boss Lady akiwa na watoto wake, wao mada yao kubwa ni kumsema HAMISA.
Wanaunganisha kwa HAMISA Mobetto.
Hawa wanakuwa ni kama vile Karima Story, eh?
Yani kama Karima Story na Mondi.
Alivyokuwa anamsema Diamond.
Kama kidogo tu yeye kama issue yote na Musa Harmonize, wenyewe anasema Harmonize umefanya vizuri sana, Diamond unaweza. Na kwa hiyo wenyewe ni hivyo hivyo, ni issue ya ZARI na mtoto wake Uncle Sham, wenyewe wanaunganisha kwa na HAMISA Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Jana niona bana waliposti alafu waliondoa ile post bana. Walikuwa wanaongea kwamba Diamond alipofikia Zanzibar pale kwenye ile hoteli na HAMISA Mobetto yupo. Kwamba wanadai kwamba HAMISA timu yake inadai kwamba ame move on, lakini hakuna kitu chochote ambacho amekifanya, alafu amejipeka mwenyewe Zanzibar. Akasema, hii issue na ukweli ndani yake. Akasema ni posti picha muone, mzione. Watu wakawa wanamuomba, posti jamani, posti tuzione, posti. Lakini sasa sikuona, nikawa baadaye ya kuposti akawa ameondoa ile post nyingine ambayo amesema kwamba HAMISA eti yupo Zanzibar kwa Mondi. Nikasema jamani, watu wakaanza kusema hivi, sasa inasemekana tarehe 16 mwezi wa 6 anaolewa, sasa inakuwaje tena nenda tena kwa mwanaume mwingine?
Wanasingizia.
Inakuwaje sasa, mbona tuelewi? Nikasema bana, mimi sitaki kujua sana maisha ya watu. Inabidi tu niyaache.
Sasa hapa bwana, timu ZARI wameweza kuposti video ambayo inamuonesha Tiffah Nillan wakiwa na mama yao Zari Boss Lady, ambayo ZARI anauliza kwamba nyie ni watoto wapi bwana?
Okay.
Na Tiffah akawa anamjibu mama yake akamwambia kwamba don't you know we are Tanzanian.
Okay. Tanzanian kid.
Tanzanian kid. Na mama yao akawa anamwambia nyie ni Watandale bwana. Tiffah anasema sisi ni Watanzania bwana.
Sawa.
Sawa? Sasa tuangalie hapo video hapo.
You do know you are Tandalians, right?
Excuse me, we're Tanzania kids, and you don't say Tanzania.
You say Tanzania, I say Tandalians.
Don't say Tanzania.
What are you?
We are Tanzania kids. Don't you know Tanzania kids are from Papa, the Diamond? Because you know Diamond.
I'm gonna break your neck. What, Baba? Where do you come from?
Tanzania. And do you know Tanzania is our place?
So kama ambavyo umetoka kuangalia ZARI Nation hapa bwana, wakaja wakasema Tiffah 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 Tiffah, nimekunyoshea mikono. Tanzania ni kidi. Haki nikikumbuka vituko vya mamdogo na cheka kama mazuri, ila Tiffah atakuja kuwanyosha hawa they so called young and beautiful. Kwamba anasema mama mdogo unajua ni nani?
Nani? Au ndo wakina HAMISA na kina Tanasha.
Ndo HAMISA huyo. Kwamba haki nacheka vituko vya mama mdogo nacheka kama mazuri. Anasema Tiffah atakuja kuwanyosha hawa they so called young and beautiful. Huyu hapa akasema kwamba hivi unajua Tiffah atakuja kumpita umri mama mdogo, maana yeye kila mwaka anarudi nyuma. Subiri Tiffah aje awanyoshe.
Kwa hiyo maana kila mwaka nani sawa kina HAMISA sasa ni?
Si mama mdogo, mama mdogo sio waki na HAMISA, HAMISA si mmoja.
Kwa hiyo ni sio kwamba ni labda na ZARI na nani yule ZARI naye ali, nani wewe basi alijipunguza naye miaka. Inawezekana naye pia ni mama mdogo. Unaweza jua ndugu yangu.
Lakini hapa wanakuwa mara nyingi wanamuongelea HAMISA, yani kwa watoto wanamuongelea HAMISA kwa sababu naye pia ana mtoto.
HAMISA Mobetto. Yep. HAMISA. Okay.
Lakini ukiongelea kama beef ago wanamuongelea Wema, lakini ukiona watoto maana yake wanamshirikisha HAMISA kwa sababu yeye pia ndo amezana nani na Mondi.
Sawa. Wanakumwangalia HAMISA. Amezaa na Mondi.
Kwa hiyo hapa wanadai kwamba Tiffah atakuja kumpita umri HAMISA kwa sababu yeye kila mwaka anarudi
HAMISA anarudi nyuma. Kwa wakati kali kwenye cheti, kwenye kile nini ile ilikuwa ni passport yake ilionyesha kwamba ni wa mwaka 91 Halafu yeye kwa miaka yake ya Instagram 95.
na moja. 95.
Kwa maana yake miaka minne, kama miaka minne nyuma amezikata.
Miaka nyuma zote.
Kwa maana yake kufikia 2020 na kitu tena 25 anapunguza 198.
Miaka minne zote kakata.
Kwa maana yake Tiffah wakati wao anachola, wakifika hata 2035, mia wa mwaka 2005.
Kwa jikuta azidi kupunguza mpaka Tiffah anampita miaka.
Unashangaa tunaingia mwaka 2030. Watu watasema ni mimi wa mwaka 2000.
Watu wengine watajikataa. Hao ndo tutakapo sisi tukiwa hai tutawaumbua.
Hawachelewagi.
Ukuta Paula 2030 anasema mwaka 2000 sisi 2000, maana yake hapo mwaka 2030 atakuwa na miaka mingapi? Atakuwa miaka 20 na
Paula ni mwaka 2000 yeye.
Ni mwaka 2000?
Paula.
Ah, kweli bana, miaka 18.
Paula ni mwaka 2000.
Ushasahau, mimi najua 90 kitu kumbe.
Labda yani wewe Samia kina Hamisa.
Kina Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wanaanza wakajipunguza tena 2030 wakasema mimi wa mwaka 2000 bana.
Mimi mwaka 2000 nalingana na Paula.
Nalingana na Paula. Watu sisi tukiwa hai tutakuwa tunawaumbua.
Wanasema kwamba Tiffah ni kiboko bwana. Umeingia saa kwamba Tanzania is our place. Umeingia saa kwamba imeisha hiyo. Kwa saa kwamba haki Tiffah umejua kunichekesha. Kwa saa kwamba she has been always challenging her mother by bringing up the unchallenged point. Huyu hapa mwingine saa kwamba our baby we love you. Kwa saa kwamba Tiffah, I'm also Tanzania from Uganda. I love you girl. Huyu mwingine anasema kwamba she is Tanzanian from Papa Diamond Platnumz. Those words are from Tiffah voice. Kwa sababu kwamba Tiffah can't deal. Kwa sababu kwamba atawanyoosha hao na watakoma.
Wakina mama mdogo.
Washakunaku
Kwamba hawa bana hao ni ndugu zako, inabidi umheshimu, ni mamako mdogo kwa sababu umezaa naye pia. Sawa? Alafu baadaye anaanza kuonyesha dharau kina Hamisa, utajuta.
Asi ni fimbo tu. Pigo fimbo.
Sasa katakuwa mshakuwa. Yaani atakuwa mshakuwa mdada fulani hivi, katakuwa
Alafu kanaweza kakaa mapepe mapepe hivi utotoni.
Akaja kuwa na heshima zake nini. Akatulia kabisa.
Alafu mtu ambaye anakuaga na heshima sana utotoni kama kina Nillan.
Okay.
Kuja kwa korofi sana huko bwana.
Ya, kwa lakini ukija akionekana ni mtulivu utotoni hivi, mkimya mkimya ukubwani, anakuja kuvurugika sasa na kuwa wa moto sana.
Korofi sana. Mkorofi sana kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba I have noticed that Tiffah IQ is very very high. Sasa eti akili yake Tiffah Yes, hata ZARI ndo anasema hivyo.
ni kubwa sana. Kwamba yuko vizuri kiakili.
IQ yake ni kubwa.
Ndio hao wanatuonyesha na madaftari na mitihani sasa, kama sasa anaenda shuleni anatuonyesha. Tujue kwamba mtoto yuko vizuri hadi darasani. Au elimu ya shuleni yenyewe haijalishi. Pita hivi yani hata kama utachotaka ni ujanja tu wa mtoto, elimu msiachana nayo hiyo.
Huyu mwingine anasema kwamba the way she says Diamond, wow. Kwa sababu kwamba T anajua sana kuchamba na sijui kwa nini amejua mapema hivi bwana.
Kuchambana chambana. Jamaa, watu washaanza kumweka kwenye hivyo vitengo vya kuchambana tena. Anajulia wapi bado mtoto mdogo huyo? Akutane na Waswahili kabisa, Waswahili walioiva. Mbona anachemka mtoto wa watu? Wewe analia kabisa, yani hawezi kuchambana.
Kukutana na Waswahili walioiva.
Watanzania kabisa ambao watoto wale Waswahilini wale, hao wanachamba ni hatari sana. Hawezi akasimama hata.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo mbele. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.